Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Mi mziki wa singeli nilianza kipindi na umri kama wa miaka 13 hivi, na kitu kilichonivutia kwenye mziki wa singeli na kitu ambacho kilichonifanya niingie kwenye mziki wa singeli, kuna mwanadada anaitwa Young Yuda, ni msanii wa singeli. Kwa hiyo yule ndo alinivutia, kwa sababu kabla ya kuimba huu mziki wa singeli nilikuwa naimba kwanza hip hop. Baada ya kumuona Young Yuda anaimba singeli afu ni mwanamke, nikajiuliza kumbe hata hivi hata wanawake nao pia inawezekana. Kwa hiyo na mimi nikajikita nikaingia kwenye singeli baada ya kumuona Young Yuda. Kwa hiyo yule ndo kitu ambacho kilinivutia mimi nikaingia kwenye mziki wa singeli. Na kingine jinsi gani nilipata hizo show za Ulaya. Nakumbuka 2018 walikuja wazungu Tanzania, wakaitisha tamasha, tukaperform pale, tukaimba, tukachaguliwa ambao wanafaa kwenda kwenye tamasha la Uganda Nyege Nyege. Maana hilo tamasha la Uganda ndo tamasha ambalo mtu ukienda kuperform ndo unakutana na mameneja wa show za nje. Kwa hiyo tulipochaguliwa watu 2019 tukaenda Nyege Nyege tukafanya show. Baada ya kurudi Tanzania tukapigiwa simu, bwana tunamhitaji msanii kwenda kufanya show nje. Hiyo ndo yani iko ndo chanzo cha mimi mpaka napata show za Ulaya.
Safari yako ya kwanza kwenda Ulaya ilikuwa ni wapi?
Safari yangu ya kwanza kabisa ilikuwa Ufaransa.
Ndio mara yako ya kwanza kwenda mbali.
Ndio.
Okay. Na Ufaransa ulienda kupiga show ama ulienda kufanya?
Ufaransa nilikwenda kupiga show, ila tulienda kama kikundi, tulikuwa kikundi tukaenda kufanya show ya kikundi.
Kikundi cha watu wangapi?
Tulikuwa watu kama 12 hivyo sikosei. Yeah.
Na mlikwenda, ilikuwa ni tamasha gani?
Ile tamasha ilikuwa, tulikuwa tumeenda kufanya tour, ila kuna baadhi ya matamasha ambayo nayakumbuka kama Duo Festive, tamasha kubwa sana.
Okay. Tunafahamu Ulaya kwenye nchi kama France sana sana wanatumia Kifaransa, lakini Kiingereza kimekuwa ni lugha ambayo ni mbadala. Unaweza ukakutana katika watu 20, unaweza kukutana na watu wawili wanaongea Kiingereza na nini. Na tunafahamu wasanii wengi wa Singeli kwenye upande kidogo wa lugha ni changamoto.
Ndio.
Wewe ulikuwa unajua Kiingereza ulipokuwa unaenda Ulaya, na kama ulikuwa haujui, ulikuwa umewezaje kuishi?
Cha kwanza kabisa niseme ni nimshukuru Mungu kwamba na uwezo wa kumsikiliza mtu kitu hata kama sifahamu hii lugha, na uwezo wa kumsikiliza kitu na nikamuelewa anazungumza kitu gani. Ila kwa mimi changamoto kubwa ilikuwa Kiingereza changu ni Kiingereza cha shule ya msingi. Nilifika sekondari ila sikumaliza. Kwa hiyo Kiingereza changu mimi ni cha shule ya msingi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, japo nilikuwa nawasikia ila kuwajibu ilikuwa changamoto. Kuna wakati najingatangata, watu wanacheka. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, lakini ukiwa umemzoea mtu au unajua hapa tunazungumzia kuhusu kitu fulani, jambo fulani tunazungumzia, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuelewa hata kama ile lugha wewe huifahamu.
Okay. Na natamani kufahamu changamoto gani kubwa umekutana nayo ambayo huwezi kuisahau. Kwanza kwa kupitia hiyo eneo la lugha la mawasiliano. Kitu gani unakumbuka?
Cha kwanza kabisa nilishuka kwenye show, nimetoka kuperform nikashuka jukwani, akaja mtu ananiongelesha ila mimi nikawa sijamuelewa, nikahisi tu ananipa pongezi kwa kitu nilichokifanya. Kumbe ni mwandishi wa habari mkubwa sana wa Ufaransa. Kwa hiyo alikuwa anahitaji nimpatie akaunti yangu ya Instagram, yani nimtajie mimi naitwa nani, na pia alihitaji connection za mabosi zangu ili awasiliane nao kuhusu mimi anifanyie interview. Changamoto hiyo ya kwanza kabisa nilikuwa sijaelewa anazungumzia nini. Baadaye kabisa kashaondoka, ndo mtu wa pembeni ndo ananiambia huyu alikuwa anazungumza hivi na hivi, ila wewe ulikuwa unamuitikia tu okay. Kwa hiyo akahisi kama wewe labda umemkataa. Kumtafuta tena sitoweza kwa sababu si ni sehemu ya watu. Lakini changamoto ya pili kubwa sana ambayo sitoisahau, wenzetu wana asili kama ya uselfish, yani kama kutubagua fulani. Nilienda Ufaransa mwaka 2023, nilienda Ufaransa. Hiyo watu walioniita huko Ufaransa ni huwa wanakutumia tu details zote zinakaa kwenye simu yako. Kuna app unakuwa nayo kwenye simu, wanakutumia tu details zote.
Kwa hiyo unakuwa unatumiwa hizo detail ambazo unatoka Tanzania unafika sehemu fulani, unachukua usafiri unaenda sehemu fulani, wanakutumia sijui nini, unafika sehemu fulani, ukifika sasa yani unafika mwenyewe. Ukifika airport inakuja sijui taxi na kuchukua, unafika tu sehemu fulani unaondoka. Yani mawasiliano tu kwenye simu. Hakuna mtu yote anayekuelekeza, hakuna mtu yote anakuambia saizi muda wa sound check, hakuna mtu yote anayekwambia leo ndo siku ya show. Ni wewe unasoma tu kwenye simu. Kwa hiyo kuna siku nilikuwa natakiwa niende kwenye show, alafu details zote nishatumiwa kwenye simu, kiasi cha pesa nishatumiwa, ilitakiwa ninunue ticket nielekee kwenye show. Kununua ticket kuna mashine za kununulia. Nimepanga mstari nataka kununua ticket ila sijui, ikabidi nimshtue mbibi alikuwa mbele yangu. Nikamwambia samahani, kabla sijamaliza tu kuongea nisaidie. Akaniambia can you squeeze? Yaani hataki nimsogelee hata kidogo, kwamba najiuliza kwani mimi yani ni mchafu au niko vipi? Nikaona labda huyu kwa vile mzee, nikamsogelea mtu mwingine naye akanikwepa hivi, anakuangalia anakupandisha hivi, anakushusha. Nikakutana na mtu mwingine, nikamwambia naomba unisaidie jinsi ya kununua. Akaniambia na mimi sijui. Huwezi kuamini, namuona ananunua anaondoka. Akaniambia na mimi sijui. Niliachwa na treni, nikakosa kufanya show.
No.
Changamoto kubwa, mimi naimba, nipo kwenye kikundi kinaitwa Twende Pamoja. Mwenzangu anaongea Kiingereza kitupu na lugha yao ya Kinigeria. DJ wangu anaongea Kiingereza kitupu na lugha yake ya Kiuganda. Teo DJ pia naye anaongea Kiingereza na lugha yake ya Kifaransa. Mimi naongea Kiswahili, yeye anaongea, naongea Kiswahili na Kiingereza kidogo sana. Tukiwa jukwaani napataga changamoto kubwa sana endapo tunahitajika kuelekezana kuhusu labda hapo sauti vipi unaionaje huku kitu huku kwenye masuala ya sound engineer, unauonaje mziki hapa panaelekeaje hapa kwenye lugha tunakuwa tunashinda kuelewana. Kuna siku tulikuwa tunaulizwa hivyo hivyo, tulikuwa tushapanda jukwani tunaulizwa sauti yako wewe hapo imekaaje, sauti yako wewe huku iko vipi, sauti yako iko vipi? Mimi naitikia kwa sababu kuna baadhi ya maneno wanayaongea na kuwa siyaelewi, na kuwa tunaitikia. Imefika muda wa kuperform, naambiwa wewe mic yako hii ulichagua mwenyewe, ulisema sauti hapo unaiona iko sawa. Mwenzako mic yake hii hapa. Huwezi kuamini, ilifika muda wa show sauti yangu mimi haisikiki hata kidogo. Mpaka naambiwa pale pale kwenye show ongeza sauti. Naambia mimi sauti yangu iko mwisho, nilikuwa naimba najikamua, sauti yangu haisikiki hata kidogo. Kumbe kwenye masuala ya sound check, sound engineer na wewe inabidi mshirikiane ili kutengeneza kitu kizuri. Sasa sound engineer anaongea Kiingereza na Kifaransa, na kama unavyokielewa Kiingereza chao anaongea haraka haraka. Kwa hiyo kama mimi Kiingereza changu cha kawaida hivi nakuwa kuelewana kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kubwa sana. Mabosi walinung'unika, waliniona kama nimefanya makusudi. Kwa nini wewe unaimba hivi sauti ndogo? Nashindwa hata mimi kuwaelekeza ile kiundani ilikuwaje, ikatokeaje. Kwa hiyo nikaonekana tu kama muongo.
No. Sio mchezo. Unaonekana unafanya show za nje sana. Kwa nini Tanzania watu hawakufahamu? Yaani hauna ngoma ambazo zinafanya poa Tanzania, na hata kwenye baadhi ya matamasha ya Tanzania hatukuoni sana.
Nahisi ni uongozi kwamba kwa Tanzania nina baadhi ya watu tu ambao wananisapoti, ila sio uongozi maalum kusema kwamba nina meneja ambaye atawekeza hela au meneja ambaye atakuwa na watu labda wana michongo, iko hivyo. Na kwa swala la nje, uongozi ninao mzuri ambao kwama kwa sasa hivi niko chini ya lebo ya Nyegenyege. Kwa hiyo Tanzania nina uongozi mwingine na nikienda nje ninakuwa na uongozi mwingine. Kwa hiyo uongozi wangu uliokuwa Tanzania ambao unanisupport, tujaingia mikataba, ni uongozi ambao haujajipata kusema kwamba una uwezo, yani unanisupport tu. Ndio maana hata kwenye matamasha mengi nakuwa sionekani au kufahamika kwa sana na sifahamiki.
Okay, na mipango sasa, kwa sababu mwaka ndio umeanza 2025, sasa mipango ya wewe na hao wanaokusupport iko na mashabiki sana.
Mipango ipo mikubwa, tunaomba Mungu mipango itimie, maana unaweza ukapanga kitu Mungu naye akipangua.
Kwa hizi show tunazofanya tuna hela sasa hivi kidogo, maisha mazuri au?
Kidogo Mungu anasaidia kwa sasa hivi na studio yangu ya kurekodia, Na duka pia kwa la nguo.
Duka la nini?
Kwa kidogo Mungu anasaidia.
Okay, ratiba ya mwaka huu ya Kadilida imekaaje kwenye upande wa shows?
Na kwenye upande wa show labda za nje bado sijapatiwa hiyo ratiba, japo zipo ila bado ratiba bado hazijakaa vizuri. Na kuhusu swala la Tanzania bado pia ratiba hazijakaa vizuri.
Bana, mimi nashukuru sana.
Asante.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.